Dunia yote na kwenye vyombo. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani,
Ndege uimba
na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyo chukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo.
Nitashukuru Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
116 navuka ng'ambo hapo. Bwana u sehemu yangu, Bwana
U sehemu yangu, rafiki yangu wewe,
katika
safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe,
pamoja, pamoja, Na wote.
Lango ndiye
Hebu nisikie makofi kwa ajili ya waimbaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba. Ninatukuza jina lako Bwana kwa wema wako na utukufu wako, maana ni siku uliyofanya kwa ajili ya watakatifu wako kukutana pamoja, Baba wa rehema, na kula chakula chako, Baba wa rehema. Neno lako ni chakula cha kiroho, watu wako ni roho, Baba wa rehema. Baba, natukuza jina lako maana wewe ni mwema na ni mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tufundishe kuyashika na kuyaelewa yote yanayostahili, Baba wa rehema, katika maisha yetu, maana neno la Mungu ni hitaji la maisha yetu. Na Baba, nafunga roho zote zitakazokwenda kinyume na watu wa Mungu ili wasipate kuelewa neno la Mungu. Neno lako lipitapo, Baba wa rehema, iumbe watu wako tena upya, iwaponye Baba wa rehema, iwagange Baba wa rehema, iwaueshi Baba wa rehema, iwarudishe katika asili ya uumbaji. Maana mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, nao neno alikuwa ni Mungu, na katika neno vyote vilifanyika. Baba, nakutukuza maana utawafanya watu hawa tena. Wewe ni mwema na ni mtakatifu, maana unastahili Bwana wewe kuabudiwa Baba. Na Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Hebu nisikie makofi mengine kwa ajili ya Bwana. Tuliona Nuhu anatoka kwenye safina, na alitoka kwenye safina na watoto wake watatu wa kiume pamoja na wake zao, Shem, Yafeti na Ham. Na Mungu akafanya agano pamoja nao, na agano Mungu aliyefanya nao ilikuwa ni kutoangamiza ama kuharibu tena dunia ama kulani tena nchi. Na Mungu akaweka ishara ambayo itamkumbusha, akaweka upinde wa mvua, na ili mvua inapotanda ikitaka kunyesha, basi aitokee upinde, na Mungu akiona upinde basi akumbuke agano kati lake na wanadamu wote. Na kisha tukaona Nuhu akiendelea na kuwa mkulima, na Nuhu anapokunywa divai, na Nuhu anavolani Kanani ambayo ni mjukuu wake. Na tukaendelea tukaona uzao wa Nuhu, watoto wa watoto wake Nuhu. Na tukaendelea tukaona jinsi ambayo Mungu aliondoa uasi na mabaya yote. Lakini tukaona tena kwenye sura ya 11 ya kuwa uasi tena ukaanzia pale katika mnara wa Babeli. Na neno Babeli ama Babylon ikawa inawakilisha msingi wa mabaya yote. Ndiyo maana kwenye Ufunuo sura ya 17 unaona ya kuwa yule mwanamke kahaba, kahaba mkuu ambayo anaitwa Babeli, ikiwakilisha asili ya dhambi zote. Na tukaona jinsi ambayo watu hao wanawaza kinyume na Mungu, wanawaza kutotawanyika bali kujenga mji pamoja na mnara ili wajipatie jina, lakini pia wasitawanyike katika uso wa nchi. Lakini wakati huo ilikuwa ni kumpinga Mungu, maana Mungu alisema ya kuwa watu wapate kutawanyika katika uso wa nchi ili waijaze. Lakini tukaona uzao wa Shem na hatimaye tukaona uzao wa Tera. Na katika uzao wa Tera tunaona Tera anazaa watoto watatu ambayo ni Abrahamu, Harani pamoja na Nahori.
Lakini wanatoka katika nchi ya Uru wa Kaldayo na wanatoka hatimaye wanafika Harani, na wanapoweka kambi pale Harani, mzee Tera anakufa, na anapokufa Ibrahim anaamua kutoka. Mara nyingi watu wengi wanajua kabisa kuwa Ibrahim aliitwa kwenye sura ya 12 wakiwepo pale Harani, lakini kama nilivyosema ya kuwa Agano Jipya ni Agano la Kale imefunuliwa, so inakulazimu uende kwenye Agano Jipya utafute eneo inayoongea kuhusu juu ya Ibrahim kuitwa na aliitwa kutoka wapi. Tunaposoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 7 kuanzia mstari wa 2 pale ambapo Stefano anaongea na baraza la Sanhedrin na akiwaeleza jinsi Mungu alivyomtokea baba yao Abraham akiwa katika nchi ya Uru wa Kaldayo na kumwambia atoke huko. So kinachofanyika ni Tera pamoja na kutoka pia na ndugu zake wale, ina maana ni Mungu alimtokea Ibrahim kule Uru wa Kaldayo. Lakini tukaona Ibrahim anatii wito, anatoka, na anapotoka anatoka na jamaa zake, lakini wanapofika Harani, kwa sababu ambazo hazijatajwa kwenye Biblia, wanakaa pale, na Tera anapokufa pale, Mungu anarudia wito wake kwa Abrahamu ya kuwa sasa atoke sasa katika ndugu na jamaa zake ili aende katika nchi atakaye muonyesha. Lakini tunaona Ibrahim anafika katika nchi ile ya Kanani na moja kwa moja anaenda mpaka Shekemu na kupata kumjengea Bwana madhabahu na kutoa sadaka ya kuteketeza. Na anatoka pale anaenda Betheli na anajenga hema yake na kumjengea Bwana madhabahu pale tena, lakini anarudi katikati pia ya Betheli na Hai anamjengea Bwana madhabahu. Lakini inapotokea njaa pale, moja kwa moja Ibrahim anaamua kwenda kule Misri. Lakini tukaona ya kuwa Misri naye Ibrahim alitenda mabaya. Ibrahim akasema uongo. Uongo wake ni ya kuwa Sarai ni dada yake, ingawa ilikuwa na ukweli nusu. Lakini kwa nini ukweli uwe nusu? Kwa nini ukweli usiwe moja kwa moja iwe kamilifu? So Farao anapotambua jambo hilo baada ya ile pigo katika yeye na nyumba yake, anaamua kumfukuza Abraham na mke wake na mali zote aliyempa. Lakini Abraham anaamua kurudi Kanani na kukaa pale pale katika mialomi wa Mamre, na wanaporudi tayari mali zao zinakuwa zimeongezeka, lakini nchi ile inakuwa sasa haiwezi kumtosa tosha yeye na ndugu yake Lutu. Maana Abraham alikuwa ni mfano mzuri kweli. Pata picha kuwa alikuwa anamlea yule mtoto wa ndugu yake, lakini akamwekea mtoto huyo naye ajitegemee, awe na mali zake. Ina maana na yeye pia alikuwa na anafuga mifugo yake pasipo Abraham kuwa na kitu kinachoitwa wivu. Ndio maana mtu wa Mungu, hata wewe Mungu akikubariki ukawa ni mwenyeji wa ndugu yako amefikia mjini ama mahala popote, basi mtengenezee mazingira mazuri ambayo hata yeye aweze kuanza maisha yake. Usimkandamize ama usimlalie, maana kuna wengine ukikaa naye mjini, basi ukipata kahela kadogo anataka umsaidie kulea familia. Lakini kusaidia sio mbaya, lakini tujenge mazingira kwa wale tunayekaa nao ili wapate na wao kujiwezesha, jinsi ambayo tuliona huyu Abraham anakawa na ishi na Lutu vizuri, na Lutu akawa na mifugo yake na akawa pia na wachungaji wake. Lakini nchi inapokuwa ndogo kwa ajili ya mifugo yao, wale wachungaji wanaanza kulumbana, na wanapolumbana Abraham anasuluhisha jambo ile vizuri mno kwa kumwambia Lutu ya kuwa wao ni ndugu na hapana sababu ya wao kugombana ama wachungaji wao kugombana. Lakini Abraham anamwonyesha Lutu ya kuwa nchi hiyo yote iko mbele yake, na anampa nafasi ya kwanza, pamoja na Lutu alikuwa ni mdogo, apate kuchagua kwanza, hata kama ingemgharimu Ibrahim abaki na sehemu sio nzuri, lakini akatanguliza kwanza upendo. Watu wa Mungu, upendo ni kitu cha msingi. Injili imejengwa katika upendo, maana ni pendo la namna gani hata mtu atoe maisha yake kwa ajili ya mtu mwingine. Hakuna upendo kama huo. Ndio maana nasema hivi, hata Yesu mwenyewe alipokuwa anataka kuondoka sasa, aliwaachia wanafunzi wake sheria mpya ambayo ni upendo. Sema Yesu alituachia upendo. Umeona mtu wa Mungu, ina maana imejengwa msingi wa wokovu katika upendo. Ni Mungu Baba akapenda ulimwengu hata akatoa mwanae wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee bali afikie toba ya kweli. Lakini umeona hata Agano la Kale upendo ulikuwepo, lakini baba wa imani ambayo ni Abraham tayari yeye anafanya nini? Anaonyesha upendo wa hali ya juu. Lakini huyu bwana mdogo ambayo ni Lutu, yeye hakuwa na heshima vile, maana ilitakiwa yeye atambue kuwa, maana Abraham alikuwa ndio mkubwa na Abraham alimlea vizuri akamtunza, na ndio mzazi aliyekuwa anamuona. Alitakiwa amwambia kuwa baba mkubwa, ninakupa nafasi uchague kwanza sehemu unayetaka, alafu sehemu itakayebaki inibakie. Maana kumbuka Abraham angemuongoza katika hilo, maana tunapata kuwa alipotupa jicho na kuona ile bonde la Yordani, aliona inastahili na kufaa sana na mifugo yake, lakini akujua ya kuwa Sodoma na Gomora ilikuwa pia katika huko kuelekea kwenye bonde la Yordani. Na kilichofuata ni nini? Moja kwa moja anapojitenga na Abraham, anajengeza hema yake, hatimaye inafika Sodoma na Gomora. Na ni sura ya 13 wanatengana. Tukienda kwenye sura ya 14 moja kwa moja tunaona ya kuwa balaa linamkumba Lutu, kwa sababu moja kwa moja Kedorlaoma na wale wafalme wanne wanapopigana na wale wafalme watano, hao wafalme watano walikuwa ni pamoja na mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora. Ina maana Kedorlaoma na wale wafalme wengine watatu waliposhinda hao wafalme watano, tayari wakatekwa Lutu na mali zake zote. Lakini Abraham anapopata taarifa hizo, tena mzee huyu anatayarisha maisha yake. Maana hebu pata picha kuwa Abraham anachukua vijana waliozaliwa katika nyumba yake, sio wanajeshi, vijana waliozaliwa katika nyumba yake watu 318. Lakini kumbuka anakwenda kupigana na wafalme wanne. Lakini kumbuka ya kuwa chini ya kiongozi Kedorlaoma ambayo yeye alikuwa ni mtu hodari wa vita. Maana pata picha ya kuwa wale wafalme watano wakamtumikia miaka 12 wakimlipa nini? Kodi. Lakini pata picha kuwa watu 318 ambao ni vijana wamezaliwa tu kwenye nyumba ya Ibrahim ama Abraham, anapata kwenda na usiku akipanga vita anapiga hao wafalme wanne, na pia anarejesha kila kitu. Anamrejesha Lutu na mali zake, anarejesha mali za Sodoma na Gomora pamoja na wale watu. Na tunaona pale pale ya kuwa anapotoka vitani, tukaona mara ya kwanza huyu mfalme wa Salem, ambayo maana yake ukitaka mfalme wa Salem inakubidi uende kwenye Agano Jipya. Nilikuambia kuwa tafsiri nyingi na ya Biblia Agano la Kale ipo katika Agano Jipya. Inakulazimu uende kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 7 inayosema maana ya mfalme wa Salem ni mfalme wa amani, lakini pia inaelezea kuwa hakuwa na baba wala mama wala hakuwa na mwanzo wala mwisho. Na pale katika hiyo kitabu cha Waebrania sura ya 7 inapata maelekezo ya kuwa alifananishwa na mwana wa Mungu. Mara nyingi watu wengi sana wanasemaga kuwa Melkizedek ni Yesu, lakini mimi nasema hivi, Melkizedek hakuwa ni Yesu, bali Melkizedeki alifananishwa na Yesu kwa mujibu wa tafsiri ya kitabu cha Waebrania sura ya 7. Bwana Yesu asifiwe. Sema Agano Jipya ni Agano la Kale imefunuliwa.
Agano Jipya ni Agano la Kale imetimilika. Umeona sasa, mara nyingi unapodumu katika Agano la Kale pasipo kusema Agano Jipya, maeneo mengi huwezi ukaelewa. Ndio maana umeona nilipoanza kuongea habari za Ibrahimu tangu Mungu alipomtoa kule katika Uru wa Kaldayo, nikakwambia kuwa unakwenda kwenye Matendo ya Mitume sura ya 7 kuanzia mstari wa 2 na unapata maelezo ya kina ya kutoka kwa Abrahamu kule Uru wa Kaldayo. Tunaona ya kuwa anapotoka vitani, basi huyu mfalme wa amani anakutana naye, lakini mfalme wa amani anambariki Abrahamu na pamoja na kuwapa mkate na divai. Lakini pata picha moja kwa moja kwenye Agano la Kale, mdogo alikuwa hana mamlaka ya kubariki mkubwa. So kinachofanyika ni mkubwa ndiye aliyekuwa na kibali cha kubariki mdogo, na hii moja kwa moja inatupa tafsiri ya kuwa Melkizedeki ambaye alikuwa ni mfalme wa Salemu alikuwa yuko juu kuliko Ibrahim katika ulimwengu wa kiroho. Lakini kumbuka pia kuwa alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye nini? Kuhani wa Mungu aliye hai. Lakini pia tukapata kuona katikati ya wiki, najaribu kusummarize alafu ndio niende kwenye ile sura ambayo utasema nawe siku ya leo, lakini kwa sababu wengine hawakuwepo ni vizuri nipitie, maana kuna maeneo ambayo ni muhimu kwa mtu aliyeokoka. Hapa kama unavyojua, Mungu ametupa kibali cha kuelewa kama ni Biblia yote, ina maana kila neno. Tukaona kabisa kuwa baada ya kumbariki Ibrahimu na kumpa mkate na divai, Ibrahimu akala na vijana wake. Lakini kumbuka Ibrahimu alipokuwa anaenda kupigana vita, alichukua na watu watatu. Alichukua Mamre na wale ndugu zake wawili ambao walifanya mapatano na Abraham, na tayari wao ndio pia walienda na Ibrahim katika vita vile. Lakini baada ya huyu mfalme wa Salemu kutoa baraka hizo, tunaona Ibrahim anampa 1 ya 10. So tunapata mara ya kwanza kwenye Biblia neno 1 ya 10 kwenye Mwanzo sura ya 14. Watu wa Mungu, sisi lengo letu ni kujua asili ya kila neno, ya kuwa ilianzia wapi, ili tunapoeleza hata tunapoweka katika maombi basi tupate kuelewa vizuri. Na hii inatupa kitu kinachoitwa mkono wa mbele ama juu, kuwa juu ya shetani. Maana tunapojua na kuweka katika maombi, bila shaka hawezi akawa na kitu kwetu. Mara nyingi watu wengi hawaelewi vitu vingi, ndio maana wanazipuuzia. Mtu asipoelewa asili ya hii 1 ya 10 hawezi akaitendea kazi inavyotakiwa. 1 ya 10 ilikuwepo hata katika wapagani, na asili ya 1 ya 10 ipo kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 8 na mstari wa 17. Tukaona kabisa kuwa wana wa Israeli baada ya kutawaliwa vizuri na Samueli aliyekuwa ni nabii pamoja na kuhani mkuu, kilichofuata ni nini? Samueli alipokuwa ni mzee alikuwa na watoto wawili, akawarithisha watoto wawili kiti chake cha ukuhani, lakini watoto wale walikuwa ni wala rushwa na watu ambayo sio waadilifu, na hiyo ikafanya wana wa Israeli wafanye nini? Wamwendee Samueli na kumwambia kuwa wewe umetuamua vizuri, lakini watoto wako hawatuamui vizuri. Sasa tunakuomba utuchagulie mfalme ambayo yeye atakwenda mbele zetu wakati wa vita, naye atatufanya tufanane na mataifa mengine. Lakini sasa Samueli sasa anawaambia mambo yanayohusu au wafalme wa mataifa mengine ambao wao wanatamani kuwa kama wao. Akawaambia kuwa huyo mfalme mnayemtamani yeye atawatumikisha mabinti zenyu na watoto wenu, atachukua mali zenyu na pia atawatoza 1 ya 10. Ina maana 1 ya 10 ilikuwa ni sehemu ya kila mfalme, na Abrahamu akutoa ile 1 ya 10 kama anamtolea kuhani mkuu wa Mungu aliye hai. Alitoa ile 1 ya 10 kama desturi ya mfalme, maana huyu Melkizedeki alikuwa ni mfalme wa Salemu, Lakini pia alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hii 1/10 ilikujaje kuwa sehemu ya nyumba ya Bwana? Kama unavyojua, wana wa Israeli walipofika kule Sinai, wao wakaanza kufundishwa jinsi ya kuishi na Mungu, na baada ya Mungu kutoa maagizo, ikajengwa ile hema ya makutano, na Mungu akamchagua Haruni na watoto wake kuwa ni makuhani wa kutumika katika hema lake. Bila shaka kuhani mkuu akawa ametengenezewa vazi, ambao sehemu ya vazi ilikuwa ni kifuko ambayo ilikuwa inabeba vipande viwili vya mawe ama mbao ambayo vilikuwa vinafanana, ambao moja iliitwa Urim, moja iliitwa Thummim, lakini zilikuwa pia ni mawe ya kutoa hukumu. Ina maana huyu kuhani mkuu ndiye aliyekuwa ni hakimu ya taifa wa Israeli, maana yeye ndiyo aliyeamua watu, yeye ndiyo aliyetoa na hukumu, lakini kupitia hizo mawe mbili. Sasa ikafanya sasa iwepo ile 1/10 ambayo ilikuwa ni sehemu ya wafalme, lakini sasa ikawa ni sehemu ya hawa ambao wanatumika nyumbani mwa Bwana. Ndio maana moja kwa moja tunapata ya kuwa Mungu anaingiza 1/10 katika nyumba yake. Lakini hata Mungu mwenyewe anasemaje? Anasema kuwa toeni zaka kamili ili iwepo nini? Chakula nyumbani mwake. Ina maana ilikuwa ni chakula kwa ajili ya wanayetumika nyumbani mwa Bwana. Kama unavyojua ya kuwa wale watu walikuwa wanafanya nini? Kama unavyojua wale watu walikuwa wanaleta wanyama sana sana kama 1/10 ama mazao. So kinachofanyika ni hayo yalikuwa ni kwa ajili ya wale waliyekuwa wanafanya kazi kama makuhani na wasaidizi wao waliyekuwa ni Walawi. Nadhani umeelewa vizuri, na tunaona moja kwa moja sura ya 15 Mungu anamwendea Ibrahimu katika maono na kumhakikishia kuwa usiogope, maana mimi ni ngao yako. Lakini hii ni moja kwa moja baada ya Ibrahimu kutaka kupigana. Lakini nikuulize, tunapataje kujua ya kuwa Mungu ndio aliyemwezesha Ibrahimu akashinda vita vile? Katika kauli wa yule mtumishi wa Mungu ambao ni Melkizedek mfalme wa Salem, anamwambia kuwa ashukuriwe Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, aliyewatia maadui zako mkononi mwako. Anamwambia Ibrahimu hiyo. Ina maana kumbe ni Mungu alimwezesha familia ikapiga wafalme wanne. Lakini nikuambie hivi, Mungu alimtumia Ibrahimu, maana tayari alipewa. Lakini kumbuka, ili mtu aongoze mahali ama aimiliki, ilikuwa ni lazima ashinde. Kedorlaoma akashinda wafalme wengine watano akiwa na wale wafalme watatu. Lakini kumbuka baadaye wale sasa katika miaka 12 walikuwa yote wanamtumikia Kedorlaoma. Lakini sasa kwa kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme watatu na kuwasaidia wale wafalme wengine watano na kuwarejeshea yale mali yao yaliyotekwa, hii ilikuwa ya kuwa sasa utawala wa nchi ya Kanaani moja kwa moja Mungu aliweka mkononi mwa Ibrahimu. Na wacha nikwambia kuwa Ibrahimu alipata nchi ya Kanaani sio kiroho tu, sio kwa kujenga madhabahu tu na kutoa sadaka, lakini aliipata pia kwa upanga, maana akapiga Kedorlaoma na wafalme wenzake, maana wale ndio waliyekuwa watawala na ndio waliyekuwa watu waliyekuwa wanatishia amani ya nchi ile, ama kutawala, kutaka kuwa ni watawala wa nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamdhibitishia katika sura ya 15 ya kuwa usiogope Abrahamu, maana mimi ni ngao yako na thawabu wako ni kubwa. Lakini Ibrahimu anaongea na Mungu na kumwambia kuwa utanipa nini?
Mimi ndio hivi, umri unakwenda na sina mtoto wa kunirithi, na atakaye nirithi ni huyu mfanyakazi wangu Eliezari aliyezaliwa katika nyumba yangu. Lakini Mungu anamhakikishia kuwa mrithi wako atakuwa ni atakayetoka katika viuno vyako. Mungu anamhakikishia kuwa mtoto wake atakuwa ni mrithi wake. Lakini Ibrahimu anaongea na Mungu, endelea kuongea na Mungu kwenye ndoto ya kuwa nitayajuaje? Watu wa Mungu, usipuzie maono yako, usipuzie mawazo yako, usipuzie zile fikra zinazokujia, usipuzie ndoto zako. Watu wa Mungu, mikataba ilifungwa kwenye ndoto. Kuna watu waliopokea baraka kwenye ndoto. Kuna watu waliopokea huduma zao kwenye ndoto. Mimi unavyoniona nilipokea huduma yangu kwenye ndoto. Na sasa usipojua cha kufanya kwenye ndoto ama kwenye maono, bila shaka huwezi ukafanikiwa. Yapo mengine ambayo yamkini uliambiwa kwenye ndoto ukapuzia, uliambiwa kwenye maono. Umeona kwenye maono Ibrahim anapeleka hoja mbele za Bwana ya kuwa unasema ya kuwa thawabu yangu itakuwa kubwa, unasema ya kuwa nisiogope, wewe ni ngao yangu, lakini sasa atakaye nirithi yuko wapi? Akamchomekea Mungu pale pale katika yale maongezi. Ina maana Mungu asingeenda katika maongezi hayo, yawezekana Ibrahim asingekuwa na wakati wa kumwambia Bwana. Lakini umeona sasa Ibrahim anataka udhibitisho. Agano la kale ilikuwa ni agano la udhibitisho ama agano la nini? Agano la nipe uhakika. Tumeona mara nyingi sana uhakika, uhakika. Gideoni anaambia Bwana kuwa kama kweli utawapiga Wamidiani kwa mkono wangu kama mtu mmoja, na mimi ni shujaa, basi hebu nionyeshe, nihakikishie. Bwana anamwambia Bwana kuwa basi nihakikishie, na anasema kuwa ninaweka manyoya ya kondoo juu ya nchi, lakini naomba kabisa kesho umande usiwepo juu ya nini? Juu ya nchi, bali iwepo kwenye manyoya. Lakini kesho yake akakamua manyoya yale, bakuli akajaa. Lakini bado akawa na moyo wa kusitasita, akasema kwa Bwana, hebu tena nionyeshe sasa, nitaweka manyoya, lakini sasa umande isiwepo kwenye manyoya, bali iwepo juu ya nchi. Na ikawa hivyo. So Ibrahimu anamwambia Mungu ya kuwa nitajuaje? Lakini Mungu anamwambia niletee vitu hivi. Ina maana Mungu anamwambia kuwa utajua kupitia agano ambayo nataka kufanya pamoja nawe. Mungu anamwambia katika maono hayo ya kuwa niletee ndama ya miaka 3, niletee kondoo dume ya miaka 3 na mbuzi jike wa miaka 3, uniletee na hua, uniletee na kinda ya njiwa. Na Ibrahim anafanya sasa kabisa kwenye ulimwengu wa kawaida. Anataka kwenye maono, anachukua hizo vitu anaziandaa. Baada ya kuandaa tayari wale tai wanaanza kumsumbua katika hiyo mizoga, maana alichinja wale wanyama akazigawanya vipande, akaweka zikitazamana pande mbili ili katikati pawepo njia. Ina maana iliwakilisha agano kati ya watu wawili, kati ya Ibrahim na kati ya Mungu. Lakini giza inavyoingia tayari anaangukiwa na usingizi mzito, na hapo hapo anaona tanuru na moshi ikifanya nini? Ikipita katikati ya vipande hivyo. Na Mungu sasa moja kwa moja anamthibitishia kuwa yeye atamfanya kuwa taifa kubwa. Anamwambia uzao wako watakwenda wapi? Watakwenda katika nchi ya ugeni na watatumikishwa na kuteswa, lakini mimi nitahukumu hiyo nchi, nao watatoka huko na mali nyingi baada ya miaka 400. Lakini anamwambia pia kuwa watakaa kule mpaka watatoka kule, kizazi cha 4 ndio kitatoka kule. So kizazi cha 4 ile kitakachotoka kule, unaanza kuhesabia kwa nani? Unaanza kuhesabia kwa Ulawi, unaenda kwenye Kohathi, unaenda kwa Amram, alafu unakwenda kwa Musa. Vizazi vinne, na maana kizazi cha 4 ambayo ni cha wakina Musa ndicho kilichofanya nini? Kilirudi kule Kanaani. Na anamwambia kuwa nchi hii nitawapa uzao wako, nawe utakufa katika mwaka ulioendelea, lakini kwa amani. Tunapomaliza sura ya 15, anapoingia kwenye sura ya 16, tayari ana agano Ana uthibitisho ya kupata mtoto, lakini Sarai anamwambia kuwa mume wangu, unaonaje tukirudi katika desturi ya utamaduni ya Mashariki ya Kati ya mwanamke kumpa mume wake mfanyakazi ama mjakazi, alafu watoto wanayezaliwa wanakuwa huyu mwanamke ambayo anakuwa moja kwa moja na mamlaka kwa miliki. Tayari Abraham anamsikia mke wake na kukubaliana naye, lakini pale ambapo mjakazi anaona tu gauni haiwezi kukaa vizuri kwenye tumbo lake, anaanza kumfanya nini? Anaanza kumtazama Sarai kwa jicho la tofauti, anaanza kumdharau sasa Sarai. Lakini Sarai anaanza kupata wakati mgumu, na moja kwa moja anamtupia lawama Ibrahim ya kuwa nalikupa mjakazi wangu kifuani mwako, na wewe ndio sababu ya haya yote, dharau zote. Lakini Abraham akuonyesha picha nzuri hapo, maana kama aliweza kusuluhisha tatizo kati yake na ndugu yake ambao ni Lutu, alishindwaje kusuluhisha tatizo kati ya mke wake na mjakazi? Akamwambia, Bwana wewe, huyu ni mjakazi wako Bwana, mtende tu unachotaka wewe. Na hii ilimfanya Sarai atende kinyume na Mungu, maana alimtesa mjamzito mpaka mjamzito akatoka akimbie pasipo kujua anaenda wapi. Ina maana ilihatarisha maisha ya huyu mjamzito pamoja na mtoto aliyokuwepo ndani ya tumbo lake. Lakini anapofika kule jangwani, malaika wa Bwana anamtokea na kumuuliza unakwenda wapi? Anasema namtoroka bibi yangu Sarai. Naye malaika huyo anamwambia kuwa wewe ni mjamzito na utazaa mtoto, utamuita jina lake Ishmaeli, naye atakuwa mkono wake utakuwa juu ya watu wote, itakuwa juu ya watu wote. Mkono wa Ismaeli itakuwa juu ya watu wote. Hata leo hii mkono wa Ismaeli iko juu ya watu wote, lakini mikono ya watu wote pia itakuwa juu yake. Lakini huyu malaika anamwambia ya kuwa rudi kwa bibi yako Sarai, lakini umtii. Umeona sasa, umtii. Lakini pata picha kuwa yeye anamuita Mungu El Roi, ina maana Mungu amenisikia. Anarudi kule kwa Sarai, na tunaona sura hiyo ya 16 ikiisha ya kuwa anamzalia Ibrahim mtoto wa kiume, na ni Ibrahim anayempa jina la Ishmaeli. Na wakati huo Ibrahim alikuwa na miaka 86. Sasa mimi nataka niingie kwenye sura ya 17 tuone Mungu anathibitisha agano aliyefanya na Abraham ya kuwa atafanya uzao wake kuwa ni mwingi, atambariki na uzao wake, na nchi hiyo ambayo alimleta akimtoa katika Uru wa Kaldayo ataufanya kuwa ni milki yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende kwenye sura ya 17 alafu tuone sura ya 17. Watu wa Mungu, ni sura ambayo ni muhimu sana katika maisha ya uanzilishi wa taifa la Israeli ambayo alikuja kutokea Kristo pale. Sasa mtaona kabisa kuwa na pia jina la Abraham itabadilika. Umeona sasa ninapoongea natumia jina Abraham. Ninapoongea unasikia natumia jina gani? Abraham. Lakini ninapoongea unasikia natumia jina Sarai. Umeona? Ina maana Abraham jina lake lilikuwa haijabadilishwa kwa wakati huo, maana Abraham maana yake ni aliyeinuliwa, lakini Sarai maana yake ni binti wa mfalme. Lakini sasa Mungu anataka kwenda kuwabadilisha majina, na majina yao yatakuwa ni baba wa mataifa na mama wa mataifa. Lakini Mungu anaongeza nini? Mungu anaongeza kwenye Kiingereza ni neno A na H. Anaongeza kwenye jina la Sara A na H. Kwenye jina la Abraham inaongezwa A na H. Ina maana Abraham na Sara ni Sarai ni Sara.
Anaongeza neno E na H. Tutaona maana neno E na H. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu twende sasa kwenye sura hiyo ya 17, na nataka mtu mmoja anisomee kwa sauti. Naomba uwe makini ili upate kuelewa jambo ambayo imegubika dunia yote, jambo la tohara, ambayo hiyo ilikuwa ni agano kati ya Mungu na wana wa Israeli. Lakini je, waliitii? Na kama waliitii, kwa nini injili haipo kwao? Injili walikabidhiwa katika nyumba ya Yafeti, ambayo pia akaleta baa katika nyumba ya Hamu. Hebu tuende kwa jina la Yesu.
Mwanzo sura ya 17
Mwanzo sura 17,
mstari wa kwanza, nasoma kama ilivyoandikwa.
soma kama ilivyoandikwa. Ndio.
Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi.
Hebu pata picha ya kuwa katika lile tukio ya sura 16 ambayo tunaona Abraham akiwa na miaka 86 pale ambapo anazaliwa Ishmael. Lakini hebu pata picha kuwa Mungu ananyamaza mpaka Abraham akiwa na miaka 99. Ina maana tayari inapita miaka 13, tayari mtoto Ishmaeli ana miaka 13, na maana kameshakuwa kakubwa kubwa, na Hajiri akimuona najua kabisa hapa ni mwanangu, ndiye atakayekuwa nani? Ndiye atakayekuwa ni mrithi. Lakini tayari hata Ibrahimu mwenyewe moyo wake ulishampenda Ishmaeli ya kuwa ndio awe nini? Awe ni mrithi wake. Lakini Mungu hakutaka kumsaliti Sarai. Ndio maana Mungu akamwambia kuwa atabarikiwa Ishmaeli, lakini agano la Mungu litatimia kwake Isaka. Nisikie amina nyingine kubwa.
Amen.
Ehe.
Uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu,
Umesikia? Kabla kufanya agano, Mungu anamwambia kuwa uende mbele yangu, lakini uwe mkamilifu. Watu wa Mungu, kabla Mungu hajafanya agano na mtu, lazima kuna mambo ya kufanya. Tuliona ya kuwa kabla Mungu hajafanya agano na Nuhu, kwenye agano na Nuhu Mungu anafanya kwenye sura 9 baada ya Nuhu kutoka kwenye safina. Lakini Mungu anamwahidi agano katika sura ya 6 mstari wa 18 ya kuwa nami nitafanya agano nawe, lakini agano atafanya naye baada ya Nuhu kumtii kwa kujenga safina na kupita mtihani wake. Hapo ndipo atakapofanya agano naye. Na unaona pia Abraham naye anaambiwa kuwa uende mkamilifu, ndipo nami nitafanya agano na wewe. Sema nami niende niwe mkamilifu, ndipo agano la Bwana na mimi litathibitika.
nami niwe mkamilifu, ndipo agano la Bwana na mimi litathibitika.
Umeona, ina maana watu wa Mungu, agano uwezi ukawa sehemu ya agano kama huendani na masharti ya agano. Tayari Abraham anahitaji kuwa mkamilifu kwanza, ndipo sasa Mungu afanye agano naye. Nuhu ilibidi kwanza atengeneze safina na aokolewe katika ile gharika, ndipo sasa baada ya hayo ndipo Mungu sasa anafanya agano naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Nasi watu wa Mungu, ili ile agano hiyo dhibitike pale tutakapokuwa tumetimiza ile desturi ya ufufuo wa kwanza ama kwenda kumlaki Kristo, lazima kwanza inatubidi tutembee katika njia iliyo sahihi, tuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, tukae katika neno la Bwana, tuwe kama Bwana na turudi katika ile mapenzi ya Mungu na sura ya Mungu ambayo inakuwa kamilifu mtu anapookoka kwa kumpokea Kristo. Hebu tuende kwa jina la Yesu.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Umeona, Mungu anafanya agano naye na kumhakikishia atakuwa baba wa mataifa mengi. Lakini pata picha kuwa kwa wakati huo hata hapakuwa na dalili za kuwa baba wa mataifa mengi, maana Ana mtoto wa mjakazi, ana miaka 13. Yeye mwenyewe miaka yake ndiyo hiyo inaelekea mwishoni, ana miaka 99, lakini anadhibitiwa ya kuwa Mungu anamdhibitishia kuwa itakuwa hivyo. Watu wa Mungu, Mungu huwa anaweza akachelewa, lakini Mungu huwa lazima ayatimishe yote ambayo aliweka katika ratiba yake. Ndio maana watu wa Mungu, usione mambo uliyetarajia katika maisha yako amechelewa ukadhani ya kuwa Mungu ameshamalizana na wewe. Hapana, wakati wa Mungu ndio inavyokaribia. Kadri muda unavyoendelea, ingawa wewe unakaa katika neno la Mungu, unaishi maisha matakatifu, unampendeza Mungu, kila kunako kucha unatakiwa ujue kabisa kuwa unasongelea katika mafanikio yako. Maana mwenye ndoto hawezi kufa mpaka ndoto itimie. Mwenye hatima njema hawezi akafa kama yupo pamoja na Mungu mpaka hatima yake itimie. Sema, mimi sitakufa bali nitaishi, hatima yangu itatimia kwa jina la Yesu.
Mimi sitakufa bali nitaishi, hatima yangu itatimia kwa jina la Yesu.
Maana nina mkataba na Mungu ambayo ni agano kati ya Mungu na mataifa yote kwa jina la Yesu.
Maana nina mkataba na Mungu ambao ni agano kati ya Mungu na mataifa yote kwa jina la Yesu.
Ehe.
Wala jina lako utaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako utaitwa Ibrahimu,
Kwa nini Mungu alimbadilisha Abraham jina? Watu wa Mungu, ile jina la Abraham isingeweza kumwacha Abraham akawa baba ya mataifa mengi. Ilibidi hilo jina, maana kumbuka hilo jina ilitoka Uru wa Kaldayo, na hilo jina ilibeba kale kauongo. Mama watoto, ni sijawa mama watoto, wanaongea na Sara, na Sara anamwambia sema, anasema kuwa tunapofika kule useme ya kuwa wewe ni dada yangu ili nitendewe, maana wewe ni mzuri, wasije wakaniua. Lakini kumbuka ya kuwa sio tu kwa sababu ya kuogopa kuuawa, lakini atendewe, hiyo sio maslahi. So kumbuka jina hilo ilibeba mambo hayo yote. Jina la Abraham, anatoka huko Misri, anakwenda tena, anarudi Kanani, hatimaye anakwenda Gerari, anafika kwa Wafilisti, anakutana na mfalme wao Abimeleki. Tena anasema ya kuwa mfalme huyu hapa dadangu bwana. Sema kama dada yako basi wewe ni mwakilishi wa wazazi sasa, mimi nakupa mali. Anasema leta mali. Lakini je, anapopokea hizo mali, je, nafsi inamsuta imsuti? Lakini jina ni nani? Abraham. So inabidi jambo la kwanza Mungu abadilishe jina. Ndio maana hata wewe jina lako limebadilika. Sasa hivi unaitwa, wala hata uitwa ukoo wako, unaitwa mlokole, unaitwa wa ukoo wa Yesu. Na jina lako inavyobadilika inatakiwa na nyendo zako, tabia zako, misingi yako ibadilike, ndipo sasa ufikie ile hatima ya baraka zako. So jina inabadilika ya Abraham. Tutaona tena jina la mjukuu wake ambayo ni Yakobo, naye itabidi jina ifanye nini? Ibadilike. Na umeona agano ni utakuwa baba wa mataifa. Hebu nihesabie mataifa ambayo Ibrahim alikuwa ni baba yao katika agano la kale, halafu nihesabie katika agano jipya. Na nataka nihesabia katika agano la kale, Abraham alikuwa ni baba ya Waisraeli, taifa la Israeli. Alikuwa ni baba wa taifa la Edom. Alikuwa baba ya taifa la Waishmael ambao ni Waarabu. Lakini katika agano jipya Ibrahim ni baba wa mataifa yote, maana ni katika ulimwengu wa kiroho na kupitia agano kati yake na mataifa yote ambao ni agano la wokovu kupitia Kristo Yesu. Hebu tuende kwa jina la Yesu.
kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Ehe.
Nitakufanya uwe uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
Ehe.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako, kuwa agano la milele.
Umeona sasa agano hilo Mungu anasema kuwa naifanya na wewe Ibrahim, Abraham, lakini kumbuka ya kuwa utakavyo Baadaye nitafanya na watoto wako, na itakuwa ni agano la kufanya nini? La kudumu. Lakini kumbuka na sisi tuko katika agano hili la kudumu. Yaani ina maana agano la kudumu ilikuwa bado, lakini itakuwa agano la kudumu. Agano la kudumu ilikuja kutokea katika wokovu, wakati ule ambayo wokovu ulitokea. Kumbuka ya kuwa nilikwambia wokovu ndio agano la milele, ndio agano la kudumu, lakini ile ya mwanzo haikuwa ya kudumu. Lakini anasema kuwa atafanya naye agano, lakini ataifanya na imarisha na watoto wake. Ndio maana Mungu alifanya agano na Abrahamu, akaja akaithibitisha ama akaimarisha na Isaka, akaja akaimarisha na Yakobo, na watatu hao wakawa ni baba wa imani. Ndio maana baraka za Israeli ilikuwa ni kupitia Yakobo, Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kwa watatu hao walikuwa wanahesabiwa pamoja, maana Mungu alithibitisha agano na lile aliyefanya na Abraham na Isaka pamoja na Yakobo. Lakini kumbuka ya kuwa na sisi tunakuja kutokea pale pale katika Yakobo ambaye anakuja kutokea Kristo katika nyumba ya Yuda, lakini sisi tunapatikana kiroho sasa, na sisi ndio tunakuja kuangukia katika ile agano la milele. Maana agano hili inaanzia hapa duniani, lakini ukimpendeza Mungu ama unakwenda kumlaki Kristo, ama utakufa lakini utafufuka katika ufufuo wa kwanza, na pia utainuka na kwenda kumlaki Kristo. Na agano hilo linaendelea ile miaka 7 mbinguni. Agano hilo litaendelea katika dunia miaka ile 1000. Agano hilo itaendelea daima milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe.
Kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii.
Umeona, Mungu anamwambia kuwa ni lazima awe Mungu kwa Abrahamu, sio eti awe ni wa Mungu mwingine. Kuna watu ambao wapo makanisani, lakini Mungu aliye hai sio Mungu wao. Yawezekana mke wake ndiyo Mungu wake, mwingine yawezekana mume wake ndiyo Mungu wake, mwingine yawezekana hasira ndiyo Mungu wake, mwingine yawezekana fedha ndiyo Mungu wake, mwingine anawezekana hata kiongozi wake ndiyo Mungu wake, mwingine anawezekana mtoto tu wake ndiyo Mungu wake. Mtoto yani huwezi kugusa mtoto, mtoto anafanya anachotaka. Watu wa Mungu, Mungu aliye hai awe Mungu wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aliyeumba mbingu na nchi awe ni Mungu wako.
Amen.
Sema, Mungu aliyeumba
Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni Mungu wangu kwa jina la Yesu.
mbingu na nchi ni Mungu wangu kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, miungu ni wengi. Yawezekana yule babu wa ukoo ambayo jina lenyu la ukoo imetokana naye, yawezekana yeye ndiyo mnayemwabudu. Yaani kinachosemwa kuhusu ukoo na familia unaitilia mkazo, unaichangia sana mawazo na akili hata na mapato kuliko jinsi unavyochangia akili na mawazo nyumbani mwa mtu Mungu ama katika kazi ya Mungu. Nasema ya kuwa watu wa Mungu, tufanye Mungu aliye hai awe ni Mungu wetu. Mungu angependa awe ni Mungu wako. Na mara nyingi kwenye Biblia tumeona neno, mimi nitakuwa Mungu wako nanyi mtakuwa watu wangu. Mungu awe ni Mungu wako nawe uwe ni mtu wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako.
Nami nitafanya nini?
Nami nitakupa wewe na uzao wako.
Je, Mungu alisema nami nakupa? Mungu akusema nami nakupa, alisema nami nita, nami nita, nami nitakubariki. Mungu hajasema nami nakubariki. Kuna wakati wa kubarikiwa na kuna wakati sio wa kubarikiwa. Je, Mungu huyu anayekuambia nakubariki anakubariki ama anasema utabarikiwa? Mungu anasema nami nitakupa. Ina maana sio kwa wakati huu. Ndio maana Ibrahim anakufa, anamiliki sehemu tu ya kuzikia wafu, lakini Kumbuka Mungu anasema atampa, ina maana kwa wakati ujao. Yawezekana Mungu anataka aje akubariki, lakini kabla hajakubariki nawe una cha kufanya katika ufalme wake. Ndio maana watu wa Mungu, ishi maisha matakatifu, jifunze kukaa mbele za Bwana, jifunze kutafuta uso wa Mungu, maana amesema atakubariki. Sema Mungu atanibariki.
Mungu atanibariki.
Maana nikisema ubarikiwe, ubarikiwe kwa ipi Mama Mushi? Anaambia Ibrahimu ya kuwa nami nitafanya agano langu na wewe, lakini unahitaji uende katika ukamilifu. Usipoenda katika ukamilifu, hakuna jinsi ambayo Mungu anaweza kufanya nini? Anaweza kukubariki. Nasema ya kuwa hata wewe, ili Mungu apate kukubariki, lazima uende kwenye njia ya ukamilifu, lazima ukidhi vigezo vinavyotakiwa. Ndio maana watu wa Mungu nasema hivi, anayekuambia ubarikiwe anakudanganya. Ubarikiwe kwa lipi? Huwezi ukavuna pasipo kupanda. Lazima upande ndipo utakavyo. Kuna kupanda, alafu baada ya kupanda mbegu kuna kutunza, baada ya kutunza ndipo inafikia wakati wa kuvuna. Maana imeandikwa kila jambo na wakati wake. Ipo wakati wa kujenga na wakati wa kubomoa, ipo wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, ipo wakati wa kulia na wakati wa kucheka, ipo wakati wa kutawala na wakati wa kuokota. Mtu wa Mungu, nikisema kuwa unabarikiwa, kuna cha kufanya ili ubarikiwe. Hii inapiga watu wengi chenga. Watu wengi wanadhani ya kuwa maana itashuka tena kutoka mbinguni. Maana haiwezi kushuka tena kutoka mbinguni usipochukua jembe na kwenda kulima shambani, usipokwenda kufanya kazi, usipotafuta cha kufanya katika maisha yako. Watu wa Mungu, wakati wa mana kushuka ilishapita, watu wa Mungu. Ndio maana hizi baraka ambazo hakuna ulichofanya ndio upate baraka hizo ni danganya toto. Nasema ya kuwa lazima utembee katika njia ya ukamilifu, lazima utembee katika njia inayompendeza Mungu. Hapo ndipo Bwana anafungua njia ambayo utakapoingia na anaanzisha jambo ambalo utakapofanya kupitia jambo hilo utabarikiwa. Nisikie amina kubwa kwa mtu anayenielewa. Nisikie vigelegele na makofi kwa ajili ya Bwana. Hata kama nikichukua nikianza kuzirusha sasa hivi baraka, pokea baraka kwa jina la Yesu. Unapokea kwa lipi ulichofanya. Anayekuambia pokea, yeye mwenyewe anavuja jasho. Baada ya kutoka hapa ameshapokea, anabarikiwa. Wewe unaondoka kwa nimeshabarikiwa, lakini wewe umetoka kapu, umetoka sifuri, umetoka empty. Yeye anakuambia pokea, anavuja jasho kabisa. Baada ya hapo aondoki nazo, amejikunja, amebarikiwa, hajabarikiwa. Anatakiwa kuambia kwa na wewe lazima baadaye uwe na cha kufanya ili ufanye nini? Ubarikiwe. Mungu kabla hajafanya agano, anafanya agano, lakini baada ya agano itachukua muda ili nani? Ili huyo nani? Huyo Isaka aje azaliwe. Biblia ipo kwa ajili ya kutufundisha jinsi ya kukaa na Mungu na kuelewa jinsi walivyobarikiwa. Kama Ibrahimu alibarikiwa kwa wakati huo, Ibrahimu akubarikiwa kwa wakati huo. Mungu anasema nitakubariki. Mungu anasema nitakupa hii nchi. Hii nchi unaiona hii, nimekuleta hapa, lakini sasa kwa nini usinipe wakati tayari mimi niko hapa? Lakini anasema ya kuwa ni wataenda uzao wako utumwani, lakini kizazi cha nne. Sasa hii kizazi cha nne hajaanzia kwa Abrahamu. Kwanza atapita Isaka na Yakobo. Ukitoka pale kwa Yakobo, hapo ndipo unakuja kuanza sasa na watoto wa Yakobo, ambayo unaanzia kwa Lawi, unakuja kwa Kohathi, unakuja kwa Amram, unakuja kwa Musa. Kizazi cha wakina Musa ndio sasa wanakwenda kumiliki sasa. Wao ndio sasa wanapewa, lakini hebu nikumegee jinsi walivyopewa. Of course wakiwa njiani walipolilia mkate walipewa mkate. Walipolilia nyama wakikumbuka yale masufuria makubwa ambao walikuwa wanapika nyama wakila kule, maana wa Misri wengi walikuwa wali nyama, maana nyama kwao ilikuwa ni miungu kwao. Ng'ombe Misri angekulaje wakati ni Mungu kwake? Samaki angekulaje wakati ni Mungu kwake? So watu wa Mungu, wana wa Israeli Wakafurahi, maana ng'ombe ni wao ndio waliyekuwa wanatafuna. Lakini wakiwa njiani, Mungu akasema nitawapa nyama mtakula mpaka itawatokea puani. Walikula mchana, walikula asubuhi, walikula miaka 40. Lakini nikuulize ya kuwa Mungu aliwapaje nchi ya Kanaani? Anasema kuwa nimewapa nchi ya Kanaani, itakuwa ni urithi wenyu, maana nyinyi ni watu wangu. Lakini anamwambia Musa ya kuwa mtakapofika Kanaani, wakatilieni mbali wa Hethi, wakatilieni mbali wa Amori, wakatilieni mbali. Ina maana muende muwaue, mtawaoa wao wamenyamaza tu. Ina maana ipo kazi ya kufanya ili ubarikiwe. Sema ipo kazi ya kufanya ili libarikiwe.
Ipo kazi ya kufanya ili ubarikiwe.
Wamepewa nchi ile. Nikupe mfano mwingine. Joshua anapovuka na wale watu mto Yordani, hatua ya kwanza anakutana na yule kamanda wa amri wa jeshi ya Mungu, anamwambia kuwa vua viatu vyako huko mahali patakatifu. Anavua, anasujudu chini, anamwambia ya kuwa mumepewa Yeriko, lakini sikia masharti yake. Masharti yake ni mtazunguka kila siku mara moja, na siku ya ngapi? Siku ya saba mtaizunguka mara saba. Hebu nikuulize, Yeriko haikuwa ni kama sehemu ndogo, ilikuwa ni mji. Ina maana sasa na Dar es Salaam ukuta umetoka kule feri, imeambaa kule ikielekea Masaki kule, inaambaamba inaelekea Kawe kule, inaambaamba inaelekea huko wapi? Inaelekea kule karibu na Bagamoyo kule, inakunja kule inapofika Kibaha, inazungukia, inakwenda kule, inatokeza kule Mkuranga kule, inazunguka inakuja kule feri tena. Alafu hebu nikuulize, nguvu utakazopoteza unapotembea kuzunguka umbali huo sio zaidi ya mtu aliyepigana. Na ni kila siku, siku sita na siku ya saba mara saba. Je, jasho iliyovuja kwa kutembea sio zaidi ya mtu aliyepigana masaa mawili? Ndio maana nasema hivyo, watu wa Mungu, Mungu ametupa, lakini tunayo nafasi yetu ya kuplay. Ndio maana mimi nasema hivi, utabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utabarikiwa kwa jina la Yesu. Wala siseme ubarikiwe, maana ubarikiwe huwezi ukabarikiwa, maana hakuna ulichokifanya nini ulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inakujengea mtazamo pana ya wewe kurudi kwenye Biblia, utafute uso wa Bwana, utafute kumjua Bwana, na baada ya kumjua Bwana ujue kile ambacho amekupa kama eneo lako la wepesi katika utendaji, na hata kama ni mtaji, utafute mtaji uanzishe biashara. Hata kama biashara inaanza kama ni ndogo kidogo kidogo, alafu baadaye inashuti na kwenda juu, hata kama ni kazi uifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee.
Mstari wa 9. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako na vizazi vyako baada yako.
Umeona? Eti jambo hili lazima Ibrahim ahakikishe kuwa yeye ashike na vizazi vyake, na hata baada ya yeye, ina maana ashike yeye, Isaka aje ashike, watoto wa Isaka ambao ni Esau na Yakobo aje washike, na watoto wa Yakobo ambayo ndio wakina Yuda, wakina nani, Simeoni, wakina Gadi, wakina Naftali, na wao waje waashike. Hapo ndipo sasa wana wakina Gadi, wakina Asheri, wakina Yuda, wakina Yusufu, ndio sasa na wao ndio sasa wanafanya nini? Waje na wao watoto wao na wafanye nini? Washike. Maana ukianzia kwa wakina Yusufu na wakina Lawi, unakuja kwenye kizazi cha wakina Kohathi, unakuja kwa kizazi cha wakina Amram, unakuja kwa kizazi cha wakina Musa, kizazi cha wakina Kalebu, kizazi cha wakina Joshua. Hao ndio sasa wanakwenda huko. Nasema hivi watu wa Mungu, there is something to be done before you get your blessings. You have to work for your blessings. Mimi nasema kweli kutoka ndani ya moyo wangu. Mimi nimeanza kufanya kazi ya Mungu na jambo hili nalitambua. Lazima Unatafuta neno la Mungu vizuri, lakini ipo njia Mungu anapokufungua na kuweka huru, lazima utafute kitu cha kufanya ambayo Mungu atakubariki nao na kukuinua juu. Ina maana unapoifanya utaifanya kwa wepesi na pia itakuwa na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa, mana haishuki tena kutoka mbinguni, wala hakuna kware ambao watakuja kana kwamba wamelewa, alafu wanatua karibu na kambi watu wanakokaa, alafu kila mmoja walikuwa wanazifunika na suka. Kama zilikuwepo suka, unakwenda tu unafunika alafu unakuokota. Alafu alikuwa kware kware kweli, sio kware hao walie wa sasa hivi wa njaa njaa, alikuwa kware kweli kweli. Kware utadhani kuku.
Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Mungu amerudia mara nyingi Abrahamu kushika agano. Hii ndio agano langu utakayeshika, lakini sio tu yeye ashike na watoto wake washike. Sema nami lazima nishike
Nami lazima nishike
agano kati langu na Bwana,
agano kati yangu na Bwana,
ambayo ni agano la kudumu, agano la milele.
ambayo ni agano la kudumu, agano la
Ili ubarikiwe lazima ushike agano, lazima uheshimu agano, lazima utembee katika agano. Agano yetu ni wokovu. Lakini je, wewe kabla ya kuwaza kuhusu baraka hizi, je, umekaa katika agano? Je, unatembea katika agano? Je, agano ni sehemu ya maisha yako? Je, agano inakuongoza? Je, unaikumbuka na kuitunza agano? Nisikia amina kama unaikumbuka na kutunza agano. Naona hakuna hata sauti kwa sababu agano lenyewe hakuna anayeshika. Lakini kuanzia leo, sema kuanzia leo nimefahamu ukweli, na imeandikwa, nanyi mtafahamu ukweli, nao huo ukweli itawaweka huru. Huu ukweli niweke huru. Kuanzia leo nitembee katika agano, nitunze agano. Agano ni kuishi maisha matakatifu. Maana Mungu akaambia Ibrahimu ya kuwa uwe mkamilifu, ndipo nitakapofanya agano nawe katika jina la Yesu. Umeona watu wa Mungu, kuna vitu vingine ambao ukifundisha watu yawezekana wasijaze kanisa, yawezekana wakatafuta sehemu ambao baraka zinamiminika. Na kama huwezi ukayafanya haya ambayo Biblia inasema, sahau baraka zako. Kuna watu ambao wamekaa kwenye wokovu miaka nenda rudi kwa kufarijiwa kuwapokea baraka kwa jina la Yesu, mpaka umri umekwenda, mpaka wamekufa, bado wanapokea hizo baraka zao. Anapokea baraka za kwenda Ulaya, hata tu kwenda kupanda tu pipa aende hapo Mbeya, hajawahi kwenda. Anasema kwa pokea gari, lakini hata baiskeli tu ana hela kununua baiskeli. Watu wa Mungu, nasema hivi, lazima turudi katika neno la Mungu, maana huwezi ukavuna pasipo kupanda, huwezi kumiliki mahali ambapo hustahili. Watu wengi wanapenda vitu vya bwerere. Hata Mungu hakuwapa wana wa Israeli vitu vya bure. Mungu hawezi kumpa mtu kitu cha bure. Hata Ibrahimu hakupewa cha bure hivi hivi. Wewe ndio wa kwanza kupata cha bure. Wana wa Israeli wanakuambia kwa nimekupa Waperizi, nchi ya Waperizi. Abrahamu anakuambia kwa hii nchi nita. Lakini Bwana, mbona mimi niko hapa tayari? Utalini? Mimi si niko hapa baba. Uta. Kwa mapenzi na mpango wa Mungu. Sema kwa mapenzi na mpango wa Mungu na muda wa Mungu.
kwa mapenzi
Hebu twende.
Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama ya govi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa wa nyumbani na mnunuliwa wa fedha. Kila mgeni asiyekuwa na wa uzao wako, mzaliwa wa nyumbani mwako na mnunuliwa wa fedha yako, lazima atahiriwe. Na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Agano lake na Ibrahimu na wana wa Israeli ilikuwa katika mwili wao, lakini agano kati ya Mungu na wewe, Agano kati ya Mungu na mataifa yote haipo katika mwili wako, ipo katika roho yako. Sema, ipo katika roho yangu.
Ipo katika roho yako.
Agano kati ya Mungu na mataifa yote, agano kati ya Mungu na mimi haipo kwenye mwili wangu, ipo kwenye roho yangu.
Agano kati ya Mungu na mataifa yote. Agano kati ya Mungu na mimi haipo kwenye mwili wangu, ipo kwenye roho yangu.
Ndio maana imeandikwa, nilinde sana moyo na roho kuliko vyote nilindavyo, maana hapo ndipo panapokaa chemichemi cha uzima.
Ndio maana imeandikwa, linde sana moyo na roho kuliko vyote
Umeona tofauti kati ya agano kati ya Mungu na wana wa Israeli? Agano kati ya Mungu na wana wa Israeli ilikuwa kati ya mwili wao. Ndio maana hata mgeni aliyenunuliwa kwa fedha ama mtumwa aliyezaliwa kwenye nyumba ya Mwisraeli ilibidi ni lazima aingie katika agano la tohara. Ndio maana wakati Yakobo alipotoka kule Harani akaenda kukutana na ndugu yake Esau, na baada ya kukutana akaogopa kwenda na Esau kule alikokuwa, akaamua kwenda kuishi Sakothi. Hatimaye akaenda akanunua kiwanja Shekem, na baada ya pale yule mtoto wa yule mfalme Amori ambaye alikuwa anaitwa Shekem akamuona Dina ametoka, mtoto wa Lea, na Yakobo akitembea jioni akamtweza. Na baada ya pale kilichotoka nini? Baba yake Amori akamwendea na yeye wakamwendea Abrahamu na wakamwambia kuwa wako tayari, huyu Shekem amempenda Dina amuoe. Lakini wale ndugu zao wakasema ya kuwa kama wanataka kweli basi waingie kwenye agano la tohara, ina maana watairiwe, wao ni wa mji ule. Lakini yule Amori mfalme akaenda akaongea na wale watu wake ya kuwa hawa ni watu wazuri, nao tutaoa na watatuoa na tutafanya biashara nao. Wakakubali. Umeona, ilibidi wakubali na wao waingie kwenye agano la Mungu, na wao ambao agano hilo litakiwa ikae katika mwili. Na kama watu wa Mungu sisi sio wa ile agano, basi agano yetu lipo katika roho. Sema, agano langu na Mungu ni katika roho yangu. Ndio maana watu wa Mungu nasema hivi, ishi maisha matakatifu na utawezeshwa na Roho Mtakatifu, maana yeye anakaa ndani yako. Sema, nitawezeshwa na Roho Mtakatifu, maana yeye anakaa ndani yangu.
nitawezeshwa na Roho Mtakatifu, maana yeye anakaa ndani yangu.
Nasema hivi watu wa Mungu, kuna vitu ambao watu hawazisomi. Ndio maana watu wengi wanachanganya agano la kale, wanachanganya. Mungu anasema hii ni agano langu na wana wa Israeli na itakuwa katika miili yao. Ndio maana Mungu hakutaka mataifa mengine wachangamane na wana wa Israeli. Hawakuruhusiwa hata kuingia katika ile agano mpaka wakubali na wao kupelekwa tohara. Napata picha ya kuwa watu wengine bado wanaishi maisha ya wana wa Israeli waliyeishi katika ile agano la kati ya Mungu na wao. Lakini watu wa Mungu nasema hivi, sisi ni wa agano mpya. Sema, sisi ni wa agano mpya,
Sisi ni wa agano jipya,
agano la milele, agano la kudumu.
agano la milele, agano la kudumu.
Agano la kudumu ni Kristo Yesu. Alibaki, alibeba alama katika mwili wake. Ina maana Kristo akatoa uhai wake. Lakini hata tukienda mbinguni, Kristo ana alama za msumari, naye alifanya agano na Mungu kwa niaba yetu. Kwa mwili wake akabaki na hizo alama, lakini sisi ni katika roho yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Na mwanaume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano. Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hataitwa jina lake Sara.
Umeona sasa tayari, ina maana kale ka uongo na Sarai alishaingizwa kwenye uongo huo. So hakuna jinsi ambayo baraka zake. Hata wewe sema ya kuwa mimi na jina jipya kwa jina la Yesu, mimi napokea baraka zangu kupitia jina jipya kwa jina la Yesu.
Mimi na jina jipya, mimi napokea baraka zangu kupitia jina jipya, kwa jina la Yesu.
Watu wa Mungu, wewe ni wa ukoo mpya na wewe ni wa jina Jipya. Na kuanzia leo usitarajie kupokea baraka zako katika yale majina uliyekuwa nayo zamani. Lazima uwe na jina la kupokea nini? Kupokea baraka. Mimi yawezekana nikapokea baraka kupitia jina la mchungaji. Wewe unapokea baraka kupitia jina gani, Kaganda? Hebu tuende.
Hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake ataitwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona tayari Abrahamu yeye angependa Ismaeli aishi mbele za Bwana ili awe ni mbarikiwa, awe ndio mbarikiwa na awe ndio mrithi wake, lakini Mungu asingemtendea Sara haki. Lakini hatimaye na Sarai naye Mungu anabadilisha jina yake. Nimekuambia kuwa jina la Sarai ilibadilika, aliongeza AH, ndio maana ni Sara, Sarah. Lakini kwa Abraham akaongeza AH. Ina maana badala Abraham ikawa ni Abraham, ikawekwa kati ya A na M. Abraham kati ya A na nani? Na R. Bwana Yesu asifiwe. Abraham, Abraham ina maana ikaongezeka A, lakini kwa Kiswahili huwa tunaongeza U pia, ina maana Abraham. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani yuko pamoja nami nione ukisema haleluya, haleluya? Hebu nisikie makofi ya mtu anayesema haleluya. Ehe, tuende.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu wa imani, huyu anayecheka huyo ni mtu wa.
Imani.
Kuna wakati mwingine ambayo mambo ambayo mtu wa imani alitarajia kupata inapochelewa, kuna wakati mwingine hata imani ya mtu wa imani huwa inalegalega. Naomba Mungu akupe nguvu ya imani yako kutolegalega, maana anacheka la wakati, pata picha kuwa anacheka, lakini tayari ana agano. Ana agano la nini? Agano la kupata watoto wengi. Na ndio maana hata baada ya kifo cha Sara hakupata watoto sita tena, hakupata sita kwa Ketura. Nasema hivi watu wa Mungu, ndiyo imechelewa yale matarajio yako, lakini shetani anaweza kuchelewesha, lakini kwa Mungu hakuna kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi jambo hili huwa inanipa faraja kwa sababu Mungu aliwahi kunifundisha jambo hilo nikashangaa kweli. Niliwahi kuwa mahali fulani nikihudumu na nikiwa ni mchungaji huko. Aliwahi kuja kwangu babu wa miaka 89. Akaniambia, mchungaji, umeshaniombea nimeshapona sasa, lakini hakuna wa kunifulia mavazi yangu, hakuna wa kunipikia, na kama unavyojua ulivyoniombea na ukaniombea nimejaa Roho Mtakatifu, nimeshaanza ile huduma ya kwenda kuwaombea kwenda kwa wagonjwa, kuwatembelea hospitalini. Sasa nataka msaidizi mwanamke. Nikasema ya kuwa amesema vibaya ama amekosea. Nikasema nisikie sikie vizuri. Msemaje mzee? Namuita tena mzee. Kumbe angeweza kuniambia kwenye wokovu hakuna mzee. Lakini akarudia akasema kuwa ningependa nipate mke. Alikuwa ameshaoa lakini mke wake alishafariki na watoto wake walishakuwa wakubwa, wameshaoa. Lakini alipopona na tayari Mungu akaanza sasa kumtumia, Akataka sasa aoe, lakini akaleta hii ajenda kwangu. Hebu pata picha, nilikuwa na wakati mgumu namna gani? Maana haka kabinti utakayempata ambaye kanakwenda kumkubali mtu wa miaka 89 anatokea wapi? Unakwenda kumchonga wapi? Lakini mimi siku zote nimejifunza ya kuwa mtu akikuletea hoja yake, hoja hiyo sio ya kwako, ipeleke vile vile mbele za Bwana. Nilivyoipeleka mbele za Bwana, tunaomba na ana bidii, akija lazima nikumbushwe, mchungaji, vipi Mungu hajakuonyesha kitu? Nasema bado hajanionyesha kitu. Tulivyoomba kama mwezi mmoja, siku moja akaja na tabasamu, tabasamu kubwa. Nikasema vipi mtu wa Mungu? Akaniambia, Bwana, nimepata mchumba. Nikasema toba. Toba. Nikasema umepata eh? Na mchungaji kesho anataka kuja hapa moja kwa moja, tuje mbele zako. Nikamwambia nitafurahi sana nikimwona. Kesho yake Bwana alikuja kamama, mtu wa makame, lakini alikuwa ni mama mzuri. Jitenga na watu, alafu nikaamua kuwasikiliza. Yule baba akaanza kunieleza, mchungaji huyu hapa. Yule mama yuko makini akimtazama yule kale kachumba, akamtazama kwa tabasamu. Nikasema hey, duniani hapa kila mmoja anayo wa kwake. Yaani mzee anavyoongea kale kama mama yuko makini anatikiza na kichwa. Nikasema hapa huyu kafa kazikwa kweli. Baada ya hapo, watu wa Mungu waliokuwepo wanajua harusi ile ilikuwa ni harusi ya kukata na shoka. Ilifanywa harusi nzuri, na kilichotokea, kwa sababu yule mzee alikuwa ana uwezo, ili ni lazima mimi nimlipie yule mzee mahari. Kwa furaha ya Mungu kunionyesha kuwa kama nimeomba na mtu wa miaka 89 akapata mchumba, sasa mahari iwe ni kikwazo. Nilitoa hela nikamlipia yule mzee mahari. Na cha ajabu Bwana alioa mke ambayo ana nyumba. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Na yule mama akanihakikishia kuwa mchungaji, mimi nina nyumba ya kwangu, tutakavotoka kule kwenye honeymoon, kwenye makazi yangu. Nasema hivyo watu wa Mungu, hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Sema hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu.
Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu.
Kama yule kale kabinti kalikuwa na miaka 59. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Na naye akawa na miaka 89. Lakini ilikuwa ndoa ambayo kila mchungaji alikuwa anang'ang'ana apige nao picha. Lakini ona jinsi ambayo Mungu alijenga imani yangu. Ndio maana nakuombea hata kama una miaka 60, mi kwangu naona kama ni miaka michache tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tupigie tena Bwana makofi makubwa. Nimekupa ushuhuda ili ujue kabisa kuwa vya kimungu vinachelewaga. Mungu anasema, Mungu asemi ya kuwa nakubariki. Mungu anasema nitakubariki, lakini mchungaji ndiye anasema barikiwa. Ubarikiwe kwa lipi? Baraka za Bwana lazima utende. Naombea Waisraeli ya kuwa mtakaposikia neno langu na kulitii, hapo ndipo sitawatia magonjwa ya nini? Magonjwa ya Misri. Sitawatia magonjwa ya nini? Ya Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, malizia ili ni ombe na mtu mmoja.
Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana.
Atazaa mashahidi 12.
Umeona tayari, pata picha kuwa Isaka, katika Isaka walitoka watoto wawili ambayo walikuwa ni Esau na Yakobo, lakini katika Yakobo wakatoka watoto 12 waliotengeneza taifa la Israeli. Lakini pata picha kuwa katika uzao wa Ishmaeli nao wakatoka watoto 12 waliotengeneza wale mashahidi 12 wa kule jangwani. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Lakini Bwana akatenda haki kwa ajili moja kwa moja akapata baraka moja kwa moja kwa Ishmaeli, lakini kwa Sara ikaja mpaka ikawa katika kizazi cha nne. Kizazi cha kwanza ilikuwa ni Isaka, cha pili Yakobo, na cha tatu ikawa ni wakina Lawi, na cha nne ambayo ilikuwa ni cha kina Amram. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuende.
Nami nitamfanya awe taifa kuu, bali agano langu nimelifanya imara kwa Isaka ambaye
Atakuwa ni taifa kuu Ismail, na hata sasa hivi Ismail ni taifa kuu. Ni kweli sio kweli?
Amen.
Ni taifa kuu, lakini agano lipo kati ya Mungu na taifa la Israeli, maana kupitia kwa taifa la Israeli hata sisi tumepata wokovu na ukombozi. Ehe.
Ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahimu.
Umeona tayari anahakikishiwa kwa mwakani majira kama hayo. Ina maana mwaka moja ujao Sara atamzalia mtoto. Lakini kabla hiyo mwaka moja anakwenda kutoka tena, anakwenda kule Gerari, anakwenda tena kuchukua mke wake na kumpa Abimeleki. Mungu ataingilia kati tu na kumwokoa Sara. Lakini umeona sasa nimebadilisha sasa. Sasa ni Abraham, si Abraham, Abraham na Sara. Bwana Yesu asifiwe. Majina ameshabadilika, ameshavaa majina ya baraka. Nawe uvae majina ya baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Ibrahimu akamtwaa Ishmaeli mwanawe na wote waliozaliwa nyumbani mwake na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote wa watu wa nyumba ya Ibrahimu, akawatahiri nyama ya govi yao siku ile ile kama Mungu alivyomwambia. Naye Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99 alipotahiriwa nyama ya govi lake, na Ishmaeli mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13 alipotahiriwa nyama ya govi lake. Siku ile ile akatahiriwa Ibrahimu na Ishmaeli mwanawe na watu wote wa nyumba yake wazaliwa nyumbani na wanunuliwa kwa fedha katika mkono wa mgeni, wakatahiriwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaona kabisa kuwa baada ya agano hilo kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni Ibrahimu anachukua nafasi ya utekelezaji. Anafanya nini? Moja kwa moja anawatairi watu wa nyumbani kwake wanaostahili, na yeye anatairiwa. Ina maana anaithibitisha hiyo agano katika mwili wake na katika mwili watu wa nyumba yake. Ndio maana agano la kale ilikuwa ni agano la kimwili, ina maana ilikuwa katika mwili wa wana wa Israeli, lakini agano jipya haipo katika miili yetu. Agano jipya iko katika roho yetu. Sema, agano jipya ipo kwenye roho yangu kwa jina la Yesu.
Agano Jipya liko kwenye roho yangu kwa jina la
Ndio maana unapofundisha agano la kale, fundisha kama msingi, lakini uje ifunue kwenye agano jipya. Agano hilo ilikuwa ni msingi wa agano jipya ambayo imejengwa katika Kristo. Kristo ndio ilikuwa katika mwili wake, ina maana yeye ndiye amebaki na hizo alama za msumari na mijeredi, lakini sisi sasa ni katika roho zetu. Ndio maana mtu anayeamini kutoka ndani ya kuwa Mungu alimfufua Kristo kutoka katika wafu na kukiri kwenye kinywa chake ya kuwa Yesu ni Bwana, moja kwa moja mtu huyo anaingia kwenye agano jipya, lakini hiyo agano inakuwepo katika roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa Mungu, sura ya 17 ni muhimu sana katika agano la kale, kwa sababu Hapo ndipo Mungu anaanzisha agano na anasema kabisa ya kuwa agano hilo, ishara, sema ishara. Ishara yake inakuwa ni tohara. Tuliona kuwa ishara ya agano kati ya Mungu na Nuhu na uzao wake na vitu vyote, ishara yake ilikuwa ni upinde wa mvua. Kila agano lazima iwepo na ishara yake, lakini sisi ishara yetu ni mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu. Ishara yetu ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapomuona mwanakondoo ama Kristo Yesu pale katika mkono wa kuume wake, basi kinachofuata ni moja kwa moja Mungu ananikumbuka mimi, anakukumbuka wewe, anakumbuka agano lake na mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo, mtu wa Mungu, jifunze kutunza wokovu. Wokovu ndiyo agano letu la kudumu na Mungu. Jifunze kutunza wokovu. Wokovu pasipo matendo mema, pasipo maisha mema, hiyo ni bure. Tukae katika maisha matakatifu. Ukitunza wokovu wako katika jinsi unavyoongea, jinsi matendo yako yalivyo, jinsi nyendo zako, jinsi mfumo yako wote wa maisha yako inavyokuwa, hii inafanya Mungu naye atazame agano kati lake na yeye na aitimize. Lakini utakapoitazama hiyo agano na kuishi jinsi unavyotakiwa, bila shaka hapo ndipo sasa Mungu atakubariki. Mungu aje akubariki kwa jina la Yesu. Mungu aje akubariki kwa jina la Yesu. Mchungaji, unanyima baraka hivi hivi. Mungu atakubariki kwa jina la Yesu, lakini utakapotembea katika njia ya ukamilifu na njia ya matendo mema, hapo bila shaka Mungu atayatimiza ahadi zake kwa ajili ya agano kati yake na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe kama kuna mtu mwenye swali.
Na swali kwenye hii Mwanzo 17 tunaona kwamba Mungu anamwambia kwamba kuhusu Ishmaeli kama atamzidisha naye atazaa masaidi 12. Hawa masaidi ni akina nani? Yaani nini maana ya masaidi?
Hawa mashahidi 12, mashahidi 12 wanatengeneza taifa la Arabuni.
Masaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Taifa Arabuni ambayo walikuja kutokea 10 na ngapi? And ukienda katika imani ya Waislamu utaona kabisa mtoto anatahiriwa akiwa na miaka 10 na ngapi? 13, ikiwakilisha yule Ismaili. Lakini Waisraeli wao wanamtahiri mtoto akiwa na siku 8. So tofauti kati ya Ismaeli na Isaka. Isaka alitahiriwa akiwa na siku 8, Ismaeli alitahiriwa akiwa na miaka 13. Ndio maana wale ambayo ni masaidi ama wa umbali wa Ishmaeli wao wanatahiriwa mpaka sasa hivi wakiwa na miaka 10 na mingapi? 3. Lakini Israeli mpaka sasa hivi na siku 8. Ingawa Kristo alishakuja na akafanya agano na mataifa yote, na agano hili inafanya nini? Inafanya tohara iwe katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine mwenye swali?
Mchungaji, hapa tumeshaona kwamba agano la Mungu kwa wana Israeli ilikuwa ni la mwilini. Sasa inakuwaje mpaka leo sisi wanadamu wameondoa agano jipya, bado hii tohara ipo inaendelea?
Tohara ipo kwa ajili ya mambo mengi. Tohara ipo kwa ajili ya mambo mengi. Tohara ni moja kati ya njia ya usafi, lakini tohara pia ni moja kati ya njia ya kuondoa magonjwa mengine. Amina. Lakini unapofanya tohara usifanye katika misingi ya agano la kale. Nenda hospitalini alafu fanya nini? Fanya tohara, lakini kihospitali, lakini usiende tena uanze tena kuingia katika maagano kama dini zingine zinavyofanya, kana kwamba bado tunaishi katika ile agano kati ya Mungu na wana wa Israeli. Lakini of course ni jambo ambayo usafi Jambo ambayo kama njia ya epukana na magonjwa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Niona mtu ambaye amenielewa, tupigie Bwana makofi makubwa. Nani mwingine mwenye swali? Nani mwingine mwenye swali kabla sijaomba? Anybody with any question before I call upon the name of the Lord? Basi mimi naomba inuka juu niombe. Mimi nataka niombe kwa ajili ya jambo moja. Najua wewe unampenda Mungu, umeokoka na umetambua ya kuwa wewe upo katika agano la milele la kudumu, ambayo agano kati ya Mungu na mataifa yote. Mimi nataka niombe ili Mungu akuwezeshe utembee katika njia ya ukamilifu na hatimaye Mungu akufikishe katika baraka zako. Maana ili Mungu aikamilishe na kuitimiliza agano kati yake na wewe, lazima nawe ukidhi vigezo vivyo vinavyotakiwa vya kuishi maisha ya wokovu na maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba. Ninashukuru jina lako Bwana kwa neno lako takatifu Baba uliyetufundisha siku ya leo. Baba, neno lako Baba ni Roho Mtakatifu. Neno lako ni wewe mwenyewe. Nami katika neno lako Baba ninawatakaza watu hao. Natakaza nafsi, roho na mwili ya kila mmoja kupitia neno lako. Natakaza mawazo yao, natakaza nyota zao, natakaza Baba wa rehema nafsi, roho na mwili, natakaza familia zao, natakaza maisha ya mtu huyu, natakaza hata ndoto zake, natakaza maono yake, natakaza mawazo yake, natakaza hatua zake, natakaza njia yake, natakaza kazi yake, natakaza biashara yake, natakaza familia yake, natakaza uzao wake, natakaza ndoa yake, natakaza ukoo wake, natakaza taifa lake, natakaza mkoa wake, wilaya Baba wa rehema, kata na tarafa. Ninamtakaza mtu huyu, natakaza huduma yake, natakaza karama zake, natakaza macho yake, mawazo yake, kinywa chake, masikio yake. Natakaza Baba wa rehema viungo vyake vya rohoni na vya mwilini katika jina la Yesu. Na Baba wa rehema, mtu huyu Baba wa rehema yupo kwenye agano la milele, agano kati yako na watu wote, agano kati yako na mataifa yote. Nami katika jina lako Baba wa rehema, wewe uketie juu ya mlima mtakatifu, Baba, naithibitisha agano kati yako na watu hawa kwa jina la Yesu. Naimarisha agano kati yako na watu hawa kwa jina la Yesu. Na Baba wa rehema, ninaondoa vifungo vyote vinavyoweza kuwafanya ama vilivyowafanya wasiishi maisha yanayokupendeza wewe, wasiishi maisha ya agano, wasiishi maisha matakatifu, wasiishi maisha masafi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naondoa roho zote chafu zilizoshika Baba hatua zao, zilizoshika njia zao, zilizoshika wokovu wao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawarudisha katika asili ya uumbaji. Baba wa rehema, agano lako ni agano Baba wa rehema inayefanya mtu aumbwe tena upya. Maana mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, nao neno alikuwa ni Mungu, na katika neno vyote vilifanyika. Baba wa rehema, nafsi yake ifanyike upya tena kwa jina la Yesu. Roho na mwili wake ifanyike tena upya kwa jina la Yesu. Njia zake zifanyike tena upya. Baba wa rehema, mafanikio yake. Baba wa rehema, hatima yake. Baba wa rehema, mahusiano yake. Baba wa rehema, kesho yake. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu, Baba, kupitia agano hilo ninamrudisha katika asili ya ukamilifu. Baba, ninakusanya magonjwa yote, magonjwa ya homa, magonjwa ya malaria, magonjwa ya kila aina. Baba, mtu yoyote aliyekanyaga eneo hili akiwa anaumwa, akiwa na homa, akiwa Baba wa rehema na tatizo lolote, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninayashinda kwa damu ya Yesu, ninayashinda kwa jina la Yesu, ninayaondoa kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, viungo vyao vikifanywa tena upya, Baba wa rehema, natakaza roho zao, maana agano hili ni agano Baba wa rehema, agano jipya Baba wa rehema, ambayo Baba wa rehema sio kati ya kamwili, bali ni katika roho. Nami natakaza roho zao Baba Kwa jina la Yesu natakaza roho yake, naondoa mabaya yote, nang'oa mapando yote, nashinda mabaya yote kwa upendo, nashinda mabaya yote kwa jina la Yesu. Na Baba, ninafunga roho zote chafu, nazitupa kuzimu, nazifungia hadi siku ya hukumu ya Bwana, nami nawaamsha tena upya. Baba, ninaimarisha agano nao, na iwe ni mwanzo mpya katika maisha yao watakapotoka hapa. Baba wa rehema, wawe wamefanyika upya tena. Nami natukuza jina lako Bwana, maana imeandikwa, tutafahamu ukweli, nao huo ukweli itatuweka huru. Ukweli aliyefahamu mtu huyu imweke huru Baba, huo ukweli imtamie Baba, ukweli umlinde Baba wa rehema. Mtu huyu Baba awe na wepesi kwenye Baba wa rehema kusoma, na agano limlinde, agano limweke huru, agano limfikishe kwenye hatima yake, agano limuinue juu tena, agano kati yake na wewe Baba wa rehema, ambao ni agano la kudumu, naye akikaza mwendo, naye akipata kuja kurithi uzima wa milele. Na mimi natukuza jina lako, maana wewe ni mwema na ni mtakatifu, na katika jina kuu lipitao majina yote, na wote tuseme amen. Ninaimarisha agano kati yako na Mungu sasa. Rudia maneno, nasema Baba Mungu, naja mbele zako, maana imeandikwa, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha na kuwaweka huru. Baba wa rehema, leo nimetambua ya kuwa wokovu ni agano kati yangu na wewe. Baba wa rehema, futa jina langu tena upya kwenye kitabu cha mauti, iandike kwenye kitabu cha mbinguni. Baba wa rehema, ninafanya upya wokovu wangu kwa damu ya Yesu, na dhambi zote Baba nayafuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kuanzia leo nitaishi jinsi agano kati yangu na Mungu inavyotaka. Agano inilinde, agano inirudishe kwenye hatima yangu, agano inifikishe kwenye hatima yangu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na kila mtu aseme amen. Hebu nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Basi nakuomba ukae katika uwepo wa Mungu.